Baba, yanawezekana.
Come on. Twende. Yanawezekana. Oh, oh. Yanawezekana. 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 Kwake. Yanawezekana.
Na kuomba Mungu wa mbinguni, shusha neema na kibali machoni pako Bwana juu ya mtumishi wako. Baba yetu wa mbinguni, ukampe nguvu ya utukufu wako Baba. Roho zako saba zikapate kumfunika Bwana. Mzee wa siku kashuke Bwana wa majeshi, maserafi na makerubi, wingu la mbinguni likashuke mahali hapa Bwana. Sai Bwana, utufungue masikio ya rohoni Bwana wa majeshi, tukasikilize neno lako kwa utukufu wa jina lako Yesu Kristo Mungu mkuu. Amen.
Nakaribisha watu wote mlioko hapa Yerusalemu. Nakaribisha watazamaji wote wetu duniani, tunatumia mitandao ya YouTube, Facebook and Instagram kwa akaunti ya Mtumishi Ben popote duniani, pamoja na mlioko hapa. Ninaomba kusikia amina kwa ajili ya Yesu. Naomba mtu mmoja tu mwenye upako aongeza amina. Yesu akubariki sana. Mathayo mlango wa 19 mstari wa 27 mpaka wa 29.
Ndipo Petro akajibu
Ndipo Petro akajibu
akawaambia,
akawaambia,
tazama sisi tumeacha vyote tukakufuata,
tazama sisi wote tulioko hapa tumeacha kila kitu tumekufuata wewe Yesu.
tutapata nini basi?
Tutapata nini huku kwako Yesu?
Yesu akawaambia,
Yesu akageukia hao watu akawaambia, amini amini nawaambia
amini nawaambia ya kwamba ninyi mlionifuata mimi
ninyi ambao mmenifuata mimi Yesu
katika ulimwengu mpya,
katika ulimwengu mpya, manake katika kuokoka,
atakapoketi mwana wa Adamu
hapo atakapokuja kuketi mwana wa Adamu
katika kiti chake cha utukufu wake,
katika kiti cha utukufu wake,
na ninyi nanyi mtaketi katika viti 12
hapo hapo na nyie mtakaa
mkiwahukumu kabila 12 za Israeli.
mkiwa na mamlaka ya kuhukumu.
Na kila mtu aliyeacha nyumba
Sasa kila mtu mmoja mmoja ambaye ameacha nyumba,
au ndugu wa kiume
ameacha kaka zake, dada zake, baba au mama yake au watoto wake,
au ndugu wa kike au baba au mama au watoto au mashamba kwa ajili ya jina langu,
na hata vitu vya uchumi kwa ajili ya Bwana Yesu,
atapokea mara 100
atapokea mara 100 hapa duniani
na kurithi uzima wa milele.
na bado mbinguni ni milele.
Amen.
Amina kwa ajili ya Bwana Yesu. Hata ukimpigia na Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninafundisha kudai baraka zilizoatamiwa na adui. Nafundisha kudai, manake tunadai baraka zilizoatamiwa na adui. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja Yesu wakati anafundisha, mtu mmoja akaamua kujitoa mwanga kwa niaba ya wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaja direct akamuuliza Bwana Yesu kwa niaba ya wengine, sisi wote tulioacha dunia tukakufuata tukaamua kuokoka, wewe Bwana Yesu uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, tutapata nini? Aliuliza swali muhimu kuliko unavyofikiri. Ni lazima ajue amekuja kwa Yesu, hatima ya maisha yake itakuwa nini? Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, ndio maana hata wewe kama umekuja kwa mkumbo, hujui kilichokuleta kwa Yesu, ni hasara kwako. Lazima uje kwa Yesu ukijua umefuata nini kwa Yesu. Pamoja na baada ya kumpokea Yesu amekuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, lakini hatima ya maisha yako ni nini? Ya duniani na ya baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akajibu sasa kwa niaba ya wote akawaambia, ninyi nyote mlioacha. Kuna mahali amejibu mtumishi, ngoja nipasome kidogo na mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ilikuwa kitabu cha Mathayo mlango wa 19 mstari wa 27. Mimi naomba nisome wa 28. Biblia inasema kwenye mstari huu wa 28, Biblia inasema Yesu akawaambia, amin nawaambieni ya kwamba ninyi mlionifuata mimi ambao mmeamua kuokoka katika ulimwengu mpya, anasema katika ulimwengu mpya atakapoketi mwana wa Adamu katika kiti cha utukufu wake, ninyi nanyi mtaketi katika viti 12 mkihukumu kabila 12 za Israeli. Na kila mtu aliyeacha nyumba, aliyeacha sijui kitu gani. Sasa nisikilize, amejibu kwa wote, akaja kwa mtu mmoja mmoja, na kila mtu ambaye kuna kitu ameacha akaamua kufuatana kumfuata Yesu, akamwambia kwa hapa duniani ninakuandikia kupokea mara 100. Bwana Yesu asifiwe. Na wasomi wote mnajua asilimia huwa zinakuwa 100. Bwana Yesu asifiwe. Ameandika 100%. Lakini nataka nikwambie, ndio maana maisha ya watu ukiangalia, na kwa nini tunafika mahali tunadai baraka? Kwa sababu tunaona kabisa hakuna asilimia yote tuliyofikia. We are below the standard. Tuko chini ya kiwango. Bwana Yesu asifiwe. Aambia kwa hapa duniani kwa mtu mmoja mmoja. Huko amejibu wote, ninyi wote. Aina alipofika mahali anasema kwa mtu yeyote mmoja mmoja ambaye ameacha mke, ameacha mambo fulani, ameacha hivi, ameamua kujikana, akaamua kumtafuta Yesu. Anasema hapa duniani kuna mara 100 yako. Mwambie mwenzako iko mara 100 yako. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie iko ya kwake sasa, maana naona alikuangalia vibaya. Mwambie iko mara 100 yako. 100%. Mwambie 100%. Bwana Yesu asifiwe. Nasikia mmoja amesema 1000. Hapana, usiende mbali. Unakimbia haraka, 100%. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema ninyi mmeandikiwa. Sasa unaweza ukaandikiwa haki usipoijua ni sifuri kwako. Mtu usiyejua haki yako ni utumwa pia. Maanake kama una haki lakini huijui na huwezi kuidai ni shida nyingine. Anasema ninyi mara 100 hapa duniani. Na mimi siongelea habari za baadaye uzima wa milele, naongelea habari za hapa. Bwana Yesu asifiwe. Maanake tumeokoka lakini tunaishi mwilini na tunaishi hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini aliwaambia hivyo? Kwa sababu alijua injili pia ya matendo ina uwezo mkubwa wa kubadilisha maisha ya watu wengine wakaja kwa Yesu. Mmenielewa? Wanapoona kuna ukweli, watu wamekuja kwa Yesu na Yesu kuna jambo ametenda, ni rahisi sana watu sasa kuja kwa Yesu. Lakini wakiona ni propaganda kama zingine, mnasema Yesu anafanya hili lakini hajawafanyia, ni ngumu sana watu kuja kwa Yesu. Kwa nini? Akina Tomaso wapo. Tomaso wanaamini kwa kuona kwenye macho ya damu na sijui mnanielewa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa twende uone sasa hiyo nimeweka msingi. Kutoka 10:24 hadi 26.
Amina. Nasoma kwa msaada Yesu Kristo aliye Mungu mkuu.
Amen.
Amina. Kutoka 10 mstari wa
24 hadi 26.
24. Amina. Neno linasema, Farao akamwita Musa
Farao akamwita Musa.
na kumwambia, haya nendeni mkamtumikie Bwana, kondoo zenu na ng'ombe zenu
Akamwambia Musa, nendeni sasa kamtumikie Bwana wenu, ng'ombe wenu na kondoo zenu tu,
tu, kondoo zenu na ng'ombe zenu tu, na
kondoo zenu na ng'ombe zenu tu,
watoto wenu nao waende pamoja nanyi.
na watoto wenu waende pamoja na nyinyi.
Musa akasema, ni lazima utupe mikononi mwetu
Musa akasema, ni lazima utupe kwenye mikono yetu
na wanyama wa dhahabu dhabihu, na wanyama wa dhabihu na wa sadaka za kuteketezwa, ili tupate kumchinjia Bwana Mungu wetu
wanyama wa dhabihu na wanyama wa kutoa dhabihu na sadaka za kuteketezwa, ili tupate kumtolea Bwana Mungu wetu dhabihu.
dhabihu. Makundi yetu pia watakwenda pamoja nasi, hautasalia nyuma hata ukwato mmoja.
Makundi yetu pia watakwenda pamoja na sisi, hata ukwato hatuachi huku Misri,
Kwa maana inampasa kutoa katika hao
kwa sababu imempasa kutoa katika hao ili tumtumikie Bwana Yesu Mungu wetu.
tupate kumtumikia Bwana Mungu wetu. Nasi hatujui hata tutakapofika huko
Na sisi hatujui chochote mpaka tufike huko tunakokwenda,
ni kitu gani ambacho kwa hicho inatupasa kumtumikia Bwana.
ni kitu gani katika hicho tutakachomtumikia nacho Bwana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako, siache hata unywee Misri, hata ukwato wa ng'ombe yangu siachi Misri. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, watu wanapewa ruhusa ya kuondoka utumwani. Farao anasema nendeni, chukueni watoto, chukueni na wababa na wamama, chukueni na wajomba na mashangazi, lakini mali zenu acheni hapa. Unaweza ukapewa uzima lakini ukanyimwa baraka. Unaweza ukaja kwa Yesu na ukafurahi, tukaimba hapa, anakuja Yesu, amen. Ni kweli akaja katika roho, lakini mwilini damu na nyama ukapita jangwani.
Ndio maana ni muhimu hata kuwahi maombi ya asubuhi tunayofanya. Ni muhimu sana kwa sababu huko ndiko tunakuanzia. Farao anasema sawa waende, lakini kila kitu kibaki hapo. Musa akamwambia unisikilize Farao, hata ukwato wenyewe hatuachi licha ya baraka nzima. Sema amina. Kwa nini anasema hivyo? Kwa nini? Farao alishahatamia zile baraka, ameshazihatamia na wao wamewatamia. Anasema sisi sio mali yako tena. Anasema okay, sio mali yangu lakini acheni baraka. Kuokoka ni jambo moja, baraka ni jambo lingine. Unaweza ukaokoka lakini usipopata mbinu za kudai baraka zako zilizoandikwa mara 100 ukaishia jangwani. Mwambie mwenzako unamuelewa mtumishi? Kama hajaongea huwa analoga. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukaja kwa Bwana Yesu lakini baraka, uzima, amani na furaha vikashikiliwa mahali. Ni kweli umekuja kwa Yesu, lakini usipojua namna ya kudai haki zako ambazo Farao alikuwa ameshikilia. Ni kweli kwamba tumeokoka ni sawa, na Yesu ndio ametuokoa ni sawa, lakini kumbuka adui alikuwa ameshikilia kila kitu. Kwa hiyo usipopata ufunuo wa namna ya kudai, unaweza ukakaa jangwani wakati hauko Misri. Kutoka Misri sio shida, umetoka tokaje na umetoka na nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba mtikise mwenzako mwambie sio Misri, sio Misri, sio Misri. Tikisa mwambie sio Misri. Mtikise kama sio hajawahi kulogwa au kukuloga. Mtikise. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nikuambie kitu kimoja. Ni kweli hao watu waliamua kumfuata Yesu. Ni kweli walitii kile Yesu alichosema. Lakini kumbe Farao alikuwa ameatamia mpaka mali zao. Yesu anakuja kuwaokoa, anaambia ondokeni. Wale wanataka kuondoka, alafu Farao anasema okay, nyie nendeni na watoto wenu, lakini acheni baraka zenu. Musa akamwambia wewe, huko tunakokwenda tunaenda kumtumikia Yesu. Ukituambia twende sisi wenyewe hivi, tutaendaje kumtumikia Yesu? Hatujui maagizo atakayotupa. Kama anataka tukamjengee hekalu lingine, tutafanyaje? Hapa hatuache hata ukato. Hapa haibaki baraka hata moja mwaka. Kila ulichoandikiwa lazima kije juu yako. Hakibaki kitu. Sikiliza, usifikiri shetani anajua kabisa umeokoka. Na anajua umeokoka na Yesu ndiye ambaye ameumba mbingu na nchi. Fedha na dhahabu ni mali yake, lakini ana namna ya kukubali. Wewe ukumbuki kwa Ayubu, anamwambia Ayubu, kwani unamzingira huyo Ayubu bure? Si umemzingira kwa ukingo wa moto? Si kwa sababu yeye mwenyewe fedha yake, ng'ombe zake zinaongezeka kila siku, baraka anazo kibao, anakutumikia nazo. Angalia Ayubu alivyokuwa anamtumikia nazo Yesu. Na Musa anamwambia unisikilize Farao, ni kweli umetupa ruhusa, lakini ni kwa sababu Yesu ameamua, sio ruhusa yako. Yesu ndiye ameamua kwamba tutatoka hapa, tutatoka na mifugo yetu, tutatoka na watoto wetu, tutatoka na nyumba zetu, tutatoka na kila kitu. Hakitabaki kitu Misri. Mwaka huu hakuna kitu kitabaki. Kila kilichoandikwa mara yako lazima upokee. Kila ulichoandikiwa lazima upokee. Haijalishi ni nini kimeinuka, haijalishi watainuka, haijalishi watalala ardhini, lakini Yesu kile alichoandika kitakuja kwako. Kila kilichoandikwa lazima kije kwako. Yaliyoandikwa yameandikwa. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukaona usipojua kudai sasa. Musa kama hakudai asingepewa. Wangeenda kufia jangwani njaa. Wangeshindwa kumtumikia Yesu. Watu wangapi wameshindwa kumtumikia Yesu kwa kiwango wanachotaka kulingana na mahali wanapita? Bwana Yesu asifiwe. Inasikitisha. Unajua mara nyingine hata Yesu anapotoa agizo la sadaka, na unajua mimi ni mwangalifu kwenye mambo ya pesa kuliko hata mwili wangu siuangalii hivyo. Naweza nikashinda njaa, nafikiri nimefunga kumbe sija. Lakini nikipewa maagizo ya pesa ninakuwa mwangalifu kuliko. Nikija hapo ukisikia nimetoa agizo, angalieni inavyokuwa baada ya kumaliza. Lakini unaweza ukabanwa ili usipate ile sadaka. Kwani shetani anajua kabisa hapo unampiga bao. Na unisikilize, kuna baraka ambazo watu wameandikiwa lakini hatujaziona. Kuna watu waliandikiwa mwaka huu tayari viwanja vyao vile vimewekwa matirio, na wengine nyumba zao ziko kwenye lenta, na wengine wao wamemaliza, na wengine wameandikiwa utakuwa wewe umeoa au umeolewa, na wengine wameandikiwa wao na makampuni yao, lakini shetani amezuia. Sasa tusiposimama tukadai, tutabaki hapo hapo. Lakini na sisi tunasema kabla mwaka haujaisha lazima Farao atoe mpaka ndoa ya watoto zetu.
Hakitabaki kitu, hakiruhusiwi kubaki. Afya za watu lazima ziwe imara kwa kumtumikia Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Shetani huwa anatamia, maanake akisha vitamani, alishaviona, anasema ni vya kwangu. Wewe unatoka ni kweli umeokoka, lakini anashikilia uchumi. Wewe unafikiri kwa nini watu wengi wakiokoka wanapigwa kwanza kwenye uchumi? Shetani anaitumia kama fimbo ili warudi Misri. Bwana Yesu asifiwe sana. Juzi rafiki yangu mmoja nasikia Yesu amemwambia aache kazi. Nasikia nimepata taarifa. Maana kweli ana wito, nafahamu. Aenda akafanya kazi. Lakini kabla aenda akamtumikia Yesu. Lakini kabla asema sasa nitaenda kuishije mjini. Yuko sahihi kujiuliza. Hajakosea. Lakini mimi nilipoulizwa naambia mwambie amuulize Yesu aliyemwagiza. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi ninachojua wale ambao Yesu amenipa kama wameandikwa mara 100, ni lazima tupokee mara 100 yetu, ni lazima tupokee mara 100. Bwana Yesu asifiwe. Wewe usiangalie muda bwana, usiangalie umri, usiangalie muda. Unisikilize miaka 1000 kwa Yesu ni siku hii. Shida iko wapi? Yesu ndiye anaamua. Mwanzo mlango wa 10. No, 31. Mwanzo mlango wa 31
Wa 31 mstari kuanzia ule wa kwanza mpaka wa 8.
mpaka wa 8.
Nitasoma katika jina la Yesu Kristo Mungu mkuu. Basi Yakobo akasikia maneno ya wana wa Lawi wa Laban
Basi Yakobo akasikia maneno ya watoto wa Labani.
wakisema, Yakobo amechukua mali yote ya baba yetu,
Wanasema hivi, Yakobo bwana amechukua mali zote za baba yetu,
na kwa mali ya baba yetu amepata fahari hii yote.
na kwa mali ya baba yetu ndio utajiri huo wote alionao.
Yakobo akaona uso wa Laban
Yakobo akamwangalia Labani usoni,
ya kuwa haukumtazama vema
hamwangalii vema kama juzi na jana.
kama juzi na jana.
Amina.
Bwana akamwambia Yakobo, urudi mpaka nchi ya baba zako na kwa jamaa zako,
Yesu akamwambia Yakobo, sasa ondoka huku kwa baba mkwe, urudi kwenu.
nami nitakuwa pamoja nawe.
Na nataka nikwambie nitakuwa pamoja na wewe.
Yakobo akatuma watu
Yakobo ikabidi atume watu sasa.
akawaita Raheli na Lea
Akamuita Raheli, akamuita na Lea, waje huko alikokuwa anachunga.
waje nyikani kwenye wanyama wake.
Amina.
Akawaambia,
Akawaambia wake zake sasa,
naona uso wa baba yenu kwamba unitazami vema kama jana na juzi, lakini Mungu wa baba yangu
naona uso wa baba yenu hauniangalii vema kama jana na juzi, lakini huyo Mungu naye mwabudu yeye hajaniacha.
amekuwa pamoja nami. Nanyi mmejua ya kwamba kwa nguvu zangu zote nimemtumikia baba yenu,
Na nyie mnajua, nimemtumikia baba yenu kwa nguvu zangu zote,
na baba yenu amenidanganya
alafu bado amenidanganya,
akabadili mshahara wangu mara 10.
akabadili mshahara wangu mara 10. Miaka 10 ni kubadilisha mshahara wangu tu.
Lakini Mungu hakumwacha kunidhuru.
Lakini pia alitaka sasa anidhuru ile abaki na mali zangu, hakuruhusiwa na Mungu.
Aliposema, waliona na madoadoa watakuwa mshahara wako,
Akasema, aliniambia ni wakizaliwa wenye madoadoa hiyo ni ya kwako.
wanyama wote wakazaa madoadoa.
Nikamlilia Yesu, wanyama wote wakaleta madoadoa.
Aliposema, walio na milia watakuwa mshahara wako,
Akarudia akasema sasa, wanaofanana na pundamilia wote wawe sehemu yako.
ndipo wanyama wote wakazaa wenye milia.
Wanyama wote wakazaa wenye pundamilia. Imefika 8. Bwana Yesu asifiwe. Hebu ngoja niweke kidogo vizuri. Yakobo alienda kwa mjomba wake Labani. Katika kufanya kazi huko akaahidiwa mshahara. Baada ya kuahidiwa mshahara wa kutumika apate wake, akapata wake alivyopata. Sitaki kugusa huko. Lakini ilipofika mahali Yakobo sasa wakakubaliana na Labani kwamba bwana, wakizaliwa wenye madoadoa hiyo ni mali yako. Wanyama wote wakazaa madoadoa. Labani akamwambia hapana, hii itakuwa ya kwangu. Ngoja tu, akabadilisha. Kubadilishiwa baraka. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kubadilishiwa baraka. Zimekuja mlangoni zinabadilishwa. Anasema Beni, unasemaje? Kwani yule mtu ambaye alikuwa anakaa kisimani, kile ikifika zamu yake anaingizwa mtu mwingine. Malaika kila akitibua wenye mabaso wanampangoa, alafu wanaingiza mtu mwingine. Unaweza ukakesha mahali alafu wengine wakapita mbele yako. Ilipofika Labani anamwambia wewe unisikilize sasa. Wakizaliwa wanaofanana na wanyama pori, pundamilia. Maana anajua na mimi sijawahi kuona wenye milia. Pundamilia milia huku sijawahi kuona ng'ombe wa namna hiyo wala mbuzi.
Bwana Yesu asifiwe. Akajua ni ngumu, jamaa likamwambia Jehova, nikumbuke Bwana Yesu. Wakazaliwa wenye pundamilia hao. Bwana Yesu asifiwe. Labani akaamka, amwangalii kama jana na juzi. Mwambie shetani aniangalii kama jana na juzi. Kama anakuangalia vizuri utakuwa umenyamaza kimya, maana mmepatana. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie Labani aniangalii kama jana na juzi. Sema amina. Kama hakukusemesha ni Labani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa huyu bwana akaona sasa, akamlilia Yesu, akamwambia Yesu, nitakuwa mtumwa mpaka lini? Mara 10 ananibadilishia mshahara. Kila mwaka mimi ananibadilishia. Nitafanyaje? Yesu akamwambia toka kwa Labani. Mwambie leo natoka kwa Labani. Ninatoka na baraka zangu, ninatoka na kila kitu changu, siacha hata ukwato wa ng'ombe wangu. Bwana Yesu asifiwe. Jamaa likakasirika. Nikamwambia ni lazima niondoke na kila kitu. Lazima ukaja kwa Yesu, kila kitu kikashikiliwa ng'ambo ya pili. Usifikiri Labani amekufa. Labani anaviona, anavitamani kutoka roho. Bwana Yesu asifiwe. Wao usifikiri kinapoonekana ndio anakuwa tayari alishakipenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaanza kuviatamia kutoka rohoni. Roho yake inakuwa imeviatamia. Kwa hiyo anavizungukia, mbona anaanza kutunga sheria ya kukunyang'anya. Lakini ile ni haki yako. Biblia inasema kila mtendakazi anastahili ujira wake. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Paulo akaenda mbali akasema asiyefanya kazi na asifanye nini? Na kweli kama ufanye kazi saa ya ugali, maana watu walikuwa wanatega ugali saa hiyo, wapendwa wanakuja na mabegi yao. Haleluya. Hawajafanya lolote. Saa hiyo Paulo ndio umechemka ugali hapo dagaa na nini. Haleluya, wananao. Anasema hamtaonao tena hapa leo. Asiyefanya kazi anasema Bwana Yesu ninakushukuru kuna ugali hapa. Lakini ambaye hajafanya hanawi. Au kusema amina. Utasemaje amina? Anasema rudini na mabegi yenu. Sasa na kwa Yesu ni hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kila unayefanya kazi unastahili kupokea kutoka juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Yakobo amefanya kazi, anabadilishwa. Watu wangapi unawafahamu wamebadilishwa? Wachungaji wangapi unawafahamu wametumika lakini wamekufa mafukara? Wako wengi. Walokole wangapi unawafahamu lakini imeshindikana? Watu wangapi unawafahamu? Wewe unafikiri nini? Shetani anabana kwenye kona hiyo. Sisi tunafikiri tunatafuta tu ufalme wa mbinguni. Unisikilize, Biblia inasema dunia na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana Yesu. Kwa hiyo lazima tupokee. Hatuwezi kumtumikia. Musa anasema huko tunakokwenda hatujui tutamtumikia nini, Bwana Yesu tutamtumikia na nini. Ni lazima tufike mahali ambapo kila mtu adai haki yake anayostahili. Mwambie mwenzako haki yangu nitaipata kabla ya mwaka huu kuisha. Mtikise kabisa, mtikise. Bwana Yesu asifiwe. Yakobo amefanya kazi miaka 10, lakini anabadilishiwa mshahara kila siku. Kila akitaka kutoka hapo anabadilishiwa. Siku ya kutoka baba mkwe amekasirika, maana amejua huyo anaondoka sasa. Anaondoka na anaondoka. Baba mkwe amwangalii kama jana na juzi. Haijalishi usipoangaliwa kama jana na juzi, lakini ulichoandikiwa utapokea. Haijalishi shetani atafanya nini. Haijalishi hata wakiangalia vibaya, bado utapokea katika jina la Yesu. Hata wakinyenyekea bado utapokea katika jina la Yesu. Hata kama umezuiliwa miaka 10, ye leo natabiri katika jina la Yesu, ni lazima watu wapokee kile kilichoandikwa. Haijalishi. Haijalishi. Ufalme wa mbinguni unatekwa na wenye nguvu. Wenye nguvu watauteka. Sema mimi ni mmoja wapo katika jina la Yesu Kristo Mungu. Lazima tujue ufalme wa mbinguni, nisikiliza, unatekwa na wenye nguvu, sio watu tunakaa kienyeji. Lazima tujue kudai haki zetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwalimu wangu alinifundisha kitu kizuri. Alinifundisha HRM degree ya kwanza. Akaniambia watu sio magogo yaliyokufa. Human beings are not a dead wood. Maana yake nini? Wana vichwa vinafikiri. Usifikiri tumeokoka tukaishia hapo. Tunataka tuone na hatua ya kuokoka. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tuone matunda ya kuokoka. Hatuishi kwa maamuzi tuliyofanya, tunaishi kwa matokeo ya maamuzi tuliyokuwa tumeyafanya. Bwana Yesu asifiwe. Ulipochukua maamuzi ya kuokoka, utaishi kwa matokeo ya kuokoka. Naomba amina upande huu. Kuna amina upande huu. Huko kwa watoto. Bwana asifiwe sana. Lazima tuone matokeo ya kuja kwa Yesu. Hatujaja kwa Yesu kuja kupiga kelele hapa. Tumekuja Yesu alete baraka zetu. Tumekuja Yesu afungue milango yetu. Tumekuja Yesu afanye njia pasipo na njia. Lazima ifike mahali Huruma za Yesu. Yesu akisema amesema, akisema amesema, akisema amesema, akisema atakubariki atakubariki, akisema atakuinua atakuinua, akisema atakuinua atakuinua. Haijalishi wanakuonaje, haijalishi historia yako ikoje, haijalishi kwenu hamna hata viatu. Yesu akisema utakuwa mfalme utakuwa. Haijalishi hata kama kwenu hakuna na nyumba, Yesu akisema mtamiliki magorofa, yatakuja tu, yatakuja, atapanga nini. Akipanga kukuinua angalii CV, anaangalia amesema. Akisema angalii vyeti vyako baba, anaamkia ameamua tu, atafanya tu, atafanya maana ndio Yesu. Haijalishi Labani atasimama, hata kama Labani angelala chini, oh, tutaruka, tutapita juu yake, tutapita juu yake, tutapita juu yake. Yuko Yesu ambaye anafanya tu. Haijalishi vita imeinuka kwa muda gani, hata kama ni askofu wa maaskofu, hata kama ni mtume, lakini Yesu akisema utapita tu. Haijalishi wanadamu wanasema wa kwako watapotea, lazima Yesu aachilie jambo. Bwana Yesu asifiwe. Labani akafikiri yeye anamtishia Yakobo. Yakobo akawaita nyikani, tena yuko huko mbugani, umesukumiwa huko mbugani. Nataka nikwambie hapo hapo uliko, Yesu atatuma muujiza hapo hapo, yaliyoandikwa yatatuma hapo hapo. Haijalishi uko huko mbugani. Anasema tutaona, nimemwambia kaka chunge, kanakaa na kondoo huko mbugani. Oh, nisikilize, hata Daudi alikuwa anakaa nyuma ya kondoo, vumbi yote inamuishia, lakini alikuwa mfalme wa Israeli. Lakini alikuwa mfalme wa Israeli. Alikuwa mfalme wa Israeli. Yesu akiamua utapenda, akiamua uishi majuu utaishi, akiamua uishi wapi utaishi, akiamua uinuliwe utainuliwa. Hata kama ukipigiwa kura ya hapana, Yesu akikupigia ndio, itakuwa ndio, na hakuna atakayezuia. Yesu akishaandika ameandika. Yesu akiandika amefanya nini? Basi Yesu akamwandikia Yakobo. Halafu Labani anafikiri atazuia. Nani anakuambia yaliyoandikwa yameandikwa? Wayahudi wakasema, oh, ondoa kwenye hiki kibao. Unajua umeandika huyu ni mfalme wa Wayahudi. Halafu Herode akamwambia yaliyoandikwa yameandikwa. Ulioandikiwa yameandikwa, hayatafutwa na mtu yeyote. Hakuna mtu atakayeyafuta. Kwa hiyo ikaandikwa. Watu Yakobo amebadilishiwa mara 10, wewe umebadilishiwa mara ngapi? Lakini saa ya Yesu ilifika. Saa ya Yesu imefika kwa ajili ya Yakobo. Saa ya Yesu imefika. Saa ilifika. Wakamfuata nyikani, wake zake wakaja, watoto wake wakaja, kondoo zake zikaja, ng'ombe wakaja, magari yakaja, mashamba yakaja, na bado akaiona Yerusalemu, akaiona nchi ya ahadi. Haijalishi wameandika. Wanasema kwa vile amekaa hapa kwetu, unajua amekaa sana, ameshakuwa usibui. Nani amekwambia? Who told you? Nani amekwambia? Unajua ameshakaa sana, hana namna. Namna inatoka mbinguni Bwana. Yako yaliyoandikwa Bwana. Yako yaliyoandikwa. Unajua hata huyu unakuja, unajua nao wao ni maskini. Nani amekwambia? Yesu akisema atakuinua, atakuinua mchana kweupe, na wao watanyamaza kimya kama mawe. Miaka 10 jamani, nabadilishiwa mshahara. Miaka 10 kila nikitaka kutobolea hapo nawekewa beli. Kila akipita upande huu anawekewa beli. Kila akipita upande huu anawekewa beli. Akaambia sasa kakae kule jangwani. Wasema tumemkomesha, hakuna hata maji. Mungu wa Israeli, Yesu Kristo Mungu mkuu, akamwambia nisikilize mwanangu, leo utatoka na vitu vyako, utatoka mpaka na unywea wa kuku zako, hakuna kitu kitakachobaki. Unisikilize, baraka za mtu zinaanza kuatamiwa rohoni. Adui anaziona rohoni, anaziata ili zisije kwenye mwili wa damu na nyama. Na ndio maana mtu mmoja anaitwa Tomaso akasema mimi siamini mpaka nione alama za nini? Za misumari. Kwa nini? Ulimwengu wa roho kuna namna tayari ulishakamata. Ulimwengu wa roho ndiko maadui wanaanza. Ndio maana wachawi wanaloga usiku. Wanazunguka usiku, wasema kwenye biashara, wasema hutauza kitu chochote, hautauza kitu chochote, hautauza kitu chochote. Unisikilize, na sisi tunasema kila ulichoandikiwa utapokea katika jina la Yesu. Haijalishi wamezunguka mara ngapi. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akatuma akamwambia, sasa sikiliza Ahabu, umeua na wewe utauawa, na kila adui aliyeshikilia cha kwako shingo yake itapita na upanga wa Yesu, shingo yake itapita na upanga, shingo yake itapita na upanga wa Yesu. Mimi ninakushukuru kwa ajili ya kila nafsi iliyosikia. Ninakubariki Jehova. Asante kwa ajili ya wababa na wamama waliosikia. Na yale niliyotamka kwa kinywa changu kwa ruhusa yako kutoka mbinguni yatakuwa ya kwao. Haijalishi Nabothi alikuwa ameatamia kwenye miguu, ataviachia na upanga utapitana na Nabothi. Haijalishi kuzimu na wachawi na waganga na laana zilikuwa zimeweka chini yao.
Yesu anaenda kutoa aliyoandika kuwa urithi wao. Na mimi ninakubariki kwa ajili ya maneno haya ya uzima. Neno lako ni mbegu, halitakurudia bure. Pokea sifa na utukufu na heshima kwa ajili ya matendo makuu. Amen.
Baba nichukue, nifunze, nataka kusoma kwa